Bonga TV siku zote.
Watu wa power siku zote representing first born Mkenya, na leo amesema tena nikuje grounds. Leo Muhesh the MCA anazindua mabarabara, so amekuja hapa hivi kubonga na wananchi wajue rada ni gani. So pia si kama Bonga TV tumewafuata tujue mtara ni gani, Muhesh anapanga nini. Muona hapo hivyo penye ma videos na run, amesema lazima aingie parliament, ameweka mikakati, anasema kama ni kazi amefanya, amesema this coming election 2027 yeye anaingia parliament. So sisi tunataka kuingia hapo kwa ground, hapa kwa event, tubonge na watu wawili watatu, watuambie rada ni gani, kwa nini ni Mhesh, huo mwingine ni nini hajafanya yenye wanaamua kumtoa waweke ule mwingine kama MP, si ndio?
We, leo day imekuwa long, day imekuwa long, tumetembea, wase wamedance, Rafuok amesifika. Yeah, imekuwa ni a long journey ya Rafuok kuja mtaa kuzindua mabarabara. Kuna mabaro zilikuwa zimetengenezwa huku streets, so alikuwa amekuja leo kuzi open rasmi officially. So mimi kama firstborn Mkenya na political day niliambiwa niingie ground, niende nifanye nini? Nijumuike na wana Rafuok, wana Odalo, watu waambie rada ni gani, cause wanasema ni tano fresh pale parliament 2027 Mathare constituency Odalo. So sisi tumekuwa ground tujue rada ni gani. Wana Mathare walitokea venye unaona, walijaja, walikuja umati umati kucelebrate, yeah, the man himself akilaunch the roads that zenye wamedo Honorable Wilfred Oluoch Odalo. Na kuwakumbusha tu Jusha aliongea hapo hivyo kuwakumbusha venye anasimama MCA Mabatini Ward 2027 na akasema hao wengine bado hatoshi mboga, yeye ndio bado atapeperusha hiyo bendera, yeye ndio mpaka City Hall.
Basi yangu ni chache kabisa. Nasema hivi, Odalo akikomba pale juu, mimi nakomba hapa Mabatini. Game over. Game over.
So sisi tulipeperusha hapo hivyo, wase kama Kinowera walikuwa hapo hivyo, village elders, wa mama wa vijiji, madem, maboy.
Sana nashukuru mheshimiwa wetu Wilfred Oluoch Odalo amenifanyia kenye babangu hawezi nifanyia.
Yes.
Odalo ameona mtoto wangu akiwa ICU Kenyatta, nilifurahia sana, alinisaidia akawaive bili yangu. Mimi najua niko sure hiki tunaenda kuchukua asubuhi na mapema, na ninawaambia wenzetu wale ambao opponent wenye tuko nao mjiandae, maana this time around 2027 si mwingine ni Oluoch ndiye anaenda kuchukua hii kiti. Odalo anaenda kuingia asubuhi na mapema bila kung'ang'ana, bila kusumbuka. Kura yetu tuko nayo, tumeweka vijana wetu wako kadi na vijana wetu wako kazi, na ni tano fresh na ni mbaya hivyo, ni mwachache.
Mimi kama mama nitampatia kura kwa sababu venye nilisema wa kwanza ame employ youth wengi sana yenye MCA yoyote hajaifanya, hata MP mwenye ako saa hii sijaiona mali ameemploy ma youth, but Odalo amefanya hivyo. Na vile vile venye nilisema ni mtu mwenye huwa anajituma. Hata saa hii venye tulikuja hapa, umeona venye tumetembea, kuna mabarabara amejenga, amepeleka watoto shule. Hata mimi kuna time alinifanyia harambee mtoto akienda kujoin university. Sasa hizo ndio vitu za maana amefanya. Hata nikikwama nikimpigia simu atajibika.
Anashikanga simu za watu.
Eh, anashikanga.
We ni youth na wanasema ma youth hawapendi politics. Leo uko hapa na uko kwa siasa unasema lazima Odalo aingie MP. Kwa nini?
Juu nampenda, ni mzee mzuri, anasapoti vijana, anasapoti wamama, achagui vijana, achagui wamama, watu wote anasapoti.
Yes.
So pia mimi kura yangu nampea yeye, atapita asubuhi na mapema.
So mambo ni mbichi, tuko hapa tujue rada ni gani juu ni tough. Ma opponents wengine tuone venye watarun, crowd zao zitajaaje. Sisi kama wanabonga TV tutakuwa hapo tu run all the way tukiwaonyesha rada ni gani, kina nani wanafanya nini, wanazifanya aje na wanazifanyia wapi, si ndio? So wewe endelea kutufuatilia hapo hivyo Bonga TV siku zote.
Bonyeza the dial hapo hivyo, subscribe, to follow kwa social zetu zote, TikTok hapo hivyo tuko, YouTube tuko, subscribe venye nimekuambia, Bonga TV siku zote, au sio?
Bonga TV siku zote.